Utaipata kwa mapana na marefu mwendo wa jioni. Kwingineko ni kwamba serikali kuu imetenga zaidi ya shilingi milioni 230 kufidia zaidi waliokuwa wafanyakazi 1300 wa kiwanda cha kutengeneza karatasi cha Panpaper. Akizungumza na wanahabari baada ya kuzuru kiwanda cha Rai Paper mjini Webuye, katibu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Juma Mukhwana amesema kuwa serikali imetenga shilingi milioni 230 kuwafidia zaidi ya wafanyakazi 1300 wa zamani ambao walipoteza kazi zao baada ya kiwanda hicho kuanza kuyumbayumba na baadaye kubinafsishwa. Kauli hiyo imetiliwa mkazo na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela anayetaka kamati itakayosimamia zoezi la kuthibitisha stakabadhi muhimu za waliokuwa wafanyakazi hao kufanywa kwa uwazi ili kusiwe na malalamishi baada ya fidia hiyo.
Na wale workers walikuwa hapa 1345. Wakati niliingia kwa ofisi kama PS, nilipata hiyo list ya wale former Pan Paper employees ambao walikuwa wamefanya kazi hapa, vile factory ilikuwa privatized, wakawekwa kando na walikuwa wajalipwa kutokea mwaka wa 2009. Nataka kuconfirm ya kwamba katika budget ya mwaka huu tumeweka milioni 230, 230 million to compensate the workers, former Pan Paper employees. Already the process ya kuverify, wengine Mungu aliwaita, so we already have a committee working under the DCC Bwana Yekon.
Najua ile wazee, labda mwingine yenu ni kijana sana, labda hamjui. Zamani ilikuwa lori sijui 200 300 ilikuwa nalete miti hapa kila siku usiku na mchana. So kufika kutoka 2018 February mpaka juzi ilikuwa hakuna uwezo ya kulete kuingia kwa Kenya Forest Service kulete miti. So kila mtu anasema, oh, Rai amechukua factory aitengeneze karatasi, lakini shida ilikuwa sasa kama raw material na miti haipatikani, ningetengeneza karatasi na nini?
Serikali karibu tatu hapo nyuma. Leo tuko hapa kutangaza kama serikali that the government has allocated money to compensate and pay former employees wa Pan Paper. Ndio mimi tukiwa hapa ni kuomba tu PS, one, we must ensure kwamba this process is open, this process is transparent.
Maisha hii imekuwa ngumu, watoto wengine hawajaenda shule, wengine mabibi zao wametoroka, watu wako mapweke, but now we are hoping the families will come together.
Na mbali na taarifa hiyo, huku naibu rais